Turejea taarifa za siasa ambapo kundi la Kenya Kwanza lilipeleka kampeni zake katika kaunti ya Machakos na kuhutubia wakazi wa Athi River na Mlolongo. Viongozi hao wakiwasuta wapinzani wao wakisema hawana sera za kumsaidia Mkenya wa kawaida na kuwa lengo lao kuu ni kushibisha tamaa yao ya uongozi. Tuungane naye Chemutai Goin na maelezo zaidi.
Juhudi za kundi la Kenya Kwanza ya kusaka uungwaji mkono katika azma yao ya kubuni serikali itakayomrithi Rais Uhuru Kenyatta iliwafikisha kaunti ya Machakos. Msafara huu ukiongozwa na Naibu Rais William Ruto ukihutubia wananchi katika maeneo ya Athi River na Mlolongo.
Ile serikali tutaunda mwaka huu ni ile itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Mimi nataka niwaambie hivi, na ndio tunasema tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, ndio kila kijana awe na pesa mfukoni, ajisimamie, asimamie familia yake, na vile vile aweze kujenga taifa letu la Kenya.
Tunataka tulenge uchumi ili maisha ya Wakenya iwe tofauti. Tunataka ajira zipatikane.
Viongozi hao wakisema ajenda yao kuu ni kuinua biashara ya wale wadogo.
Bei ya unga imepanda, bei ya maziwa imepanda, bei ya mafuta imepanda, na hakuna dawa ingine mpaka tuweke pesa kwa kilimo, tusaidie mkulima aweze kuzalisha chakula kingi zaidi, ndio tupunguze gharama ya maisha.
Mimi namwambia mtu wa kitendawili, saa hii wewe ndio co-president ukiwa na Uhuru Kenyatta, you are handshake partners. Tumia wakati hii uteremshe bei ya maisha ya Wakenya saa hii.
We need equal prosperity for all Kenyans.
Nao wakiwakejeli wapinzani wao wakiapa kuwabwaga katika uchaguzi ujao.
Tunataka uchaguzi wa haki na tunataka uchaguzi ambao Wakenya wakishatoa uamuzi hakuna yule atakimbia kotini kusema kwamba haukuwa wa halali.
Eneo la Mlima Kenya likiwa kati ya ngome muhimu ambazo huenda zikaamua matokeo ya uchaguzi wa Agosti tarehe 9. Kundi la Kenya Kwanza liliendelea kukita kambi kule kuhakikisha kuwa wale ambao wameabiri basi lao wanasalia pale. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Murang'a.